Na kigari, hajawahi kuwa na nyumba, isiwe moja ya vitu vya kusema sisi hatuwezi. Wewe mavi hayo, mavi, huwezi kuwa na mavi wewe. Hebu mwende jirani yako, huwezi kuwa na mavi wewe, huwezi kuwa na mavi wewe. Tuseme mwezi mzima huu unaendapo chooni wewe. Yaani upumbavu. Vile ndio vitu vya kujadili. Mungu atakupa gari mwaka huu. Wewe 2013 unao 23 unaokuja ni mwaka wa kupata gari, mwaka wa kupata uwanja. Pumbavu. Yaani kwanza tutabiri mavi kanisani. Hebu mwambie jirani yako kanisa hili kwanza utabiri mavi.
Wengine wanaona maono ya kuona mavi, wanaona maono.
Na wala hatutaki unabii wa mavi.
Hatutaki nabii wa mavi,
Usilete unabii wa mavi hapa wewe.
hatutaki nabii wa mavi. Unaona? Kama hiyo wanaona mavi,
Na kuwekea mifano tu pengine inaweza kufanya ukaelewa.
vitu vyote ni mavi. Paulo anasema amevihesabu kuwa mavi, kuna mtu anaona mavi.
Mavi. Si kuna mavi makubwa na madogo. Ndege ni mavi makubwa. Kadri vitu vya ulimwengu vinavyozidi kuwa na thamani kubwa ndivyo vilivyo na pressure kubwa. Hamuwezi mtu yoyote anayepanda ndege kule juu anawaza na kuwazua mambo mengi sana magumu. Ni moja usafiri wa hakika wa haraka, ni moja usafiri wa pressure kuliko usafiri mwingine wowote. Hauna umezoea, unakaa tu kwa sababu umevurugika mpaka pa mwisho. Naamini wengi kama si wote, kuna mahali kwenye ndege masikio hayasikii vizuri. Kama si wote, kama si wote, wengi. Kuna mahali kwenye kipindi kirefu ukiwa kwenye ndege masikio yanakuwa yameziba. Yanakuwa yameziba, unakuwa huelewi, yani huelewi nini. Ni watu. Si ndio? Hiyo ni wote kwa sababu ya pressure. Hata ukiwa kwenye gari unapopanda mlima mrefu. Kwa hiyo mavi makubwa na tuanze kujichanganya nayo. Hata kama kwenye familia yako hakuna aliyewahi kupanda gari, au kupanda ndege, hakuna aliyewahi kumiliki gari, hakuna aliyewahi kumiliki nyumba. Wewe unakwenda kumiliki, wewe mavi yanakuja automatically. Mavi yanakuja automatically, utake usitake, namna tu yamejirundika.